Kevin, mi nataka nijue msimamo wako, sababu umekuwa ukinipeleka tu hivi, unanichenga chenga, sikuelewi.
Saa hizi unajua niko barabarani. Nilishakwambia niko barabarani. So kama utanipigia nipigie jioni nikishasimama. Saa hizi niko barabarani.
Sasa hivyo ndo huwa nasema, hata hiyo jioni ikifika nikikupigia simu wakati mwingine hupokei.
Ndiyo nimesema nipigie jioni, sivyo ndo nimekuambia? Eh?
Umesema hivyo, sijakataa.
Nimekuambia hivyo nipigie jioni, saa hizi niko barabarani.
Sasa mi nilikuwa nataka tu nijue msimamo wako
Sasa wewe unielewi vile nakwambia ama unataka nifanye nini?
kama ndio. Sasa msimamo wako umekuwa ukisema utaniambia, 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 lakini hujawahi niambia.
Wewe unataka nikwambie mpaka lini? Mara ngapi nimekuambia utaki kusikia?
Umeniambia mara ngapi, Kevin?
Ona, kuna polisi mbele, tafadhali.
Kevin. Kuna polisi.
Hapana.
Christine,
Yeah?
unasema hivi ndio Kevin amekuwa aki behave.
Mm.
Ukimpigia
Ananiambia nimpigie jioni. Jioni hata nikipiga simu hatuelewani, wakati mwingine hapokei. Mm.
Kwa sababu tayari amekata simu, amesema sijui kuna polisi mbele. Mimi sidhani kama kuna polisi ama
Huwa yuko hivyo, ukimpigia anakwambia polisi yuko mbele, nitaongea na wewe baadaye.
yuko kwa barabara kidogo kidogo, polisi, polisi, polisi. Lakini Christine, kama ni mtu wa aina hii jamani, na unasumbuka hivi, mbona unang'ang'ana urudiane na yeye jamani? Mbona why do you still have hopes?
Nataka tu nijue msimamo wake. Si unajua mtoto lazima eh?
Kama unataka ashughulikie mtoto, kuna njia tofauti ambayo waweza kutumia ili ashughulikie mtoto. Lakini kama ni kurudiana, mbona urudiane na mtu ambaye anakuchenga chenga hivi zaidi ya miaka 5? Ama ulikuwa unataka.